Unaitamani sana kuwa na maisha kwa sababu umekaa muda mrefu na unasema sema pale nyumbani.
Ndio daddy. Ndio daddy.
Sasa unasema kwani mimi, na unachangamka kweli, na umekuwa na urafiki na watu kama vile utasaidika, lakini bado Mungu ananiambia nikusomea ramani, utaondoka hapa na kuona utaondoka, na kuona karibu na daraja, naona kidaraja fulani, naona sehemu kuna ofisi kidogo, naona ofisi fulani, naona unapopita kwenye ofisi, naona kuna kigogo fulani kasehemu kama kuna kama uchafu chafu chafu, unapita unapita unapita, sijui boma la nani, sijui boma la Daudi, sijui boma la naona.
Ndio daddy. Ndio.
Wakati unapita pale unakutana na kijana ambaye anaendesha toyo, yuko mwenyewe. Huyo kijana ni Mwarusha, jina lake inaanza E A A A A, jina lake inaanza A, sijui Ezekiel Emmanuel, Ezekiel Emmanuel, Ezekiel Emmanuel, Ezekiel Emmanuel, Ima. Naona unakutana naye atasimama na hayuko sana sana vizuri, usije yaani yuko tu kijana kawaida. Ataongea na wewe na atakwambia ngoja nikanunue nyama nakuja, msubiri pale pale. Anaenda kununua nyama kuletea. Roho ananiambia wakati anaenda kununua nyama, wewe msubiri pale pale, maana kwambia ngoja. Itakuwa ni saa 12 jioni. Ataongea na wewe, atakupatia hiyo hela, atakupeleka mpaka karibu na boma lenu.
Ndio daddy. Ndio daddy.
Na kuna mtu fulani, naona Neema nani? Neema.
Ni mamangu mdogo.
Neema sio mtu ambaye ana maneno maneno. Maana naona atakapoona, maana atakuja kabisa. Utakutana kuna huyo Neema atawaona. Neema ataanza kusambaza kumchafua yule kijana.
Nisaidie. Nisome ramani baba.
Na Roho ananiambia usije ukaogopa kwa sababu ya maneno ya wale, kwa sababu kwa huyo kijana ndio kuna baraka zako. Kwa huyo kijana kuna baraka zako. Kwa huyo kijana kuna baraka zako.
Pokea daddy.
Hebu shika tumbo lako hivi. Una mtoto?
Hapana, na mmoja.
Una mtoto bado?
Hapana.
Una mtoto au hauna mtoto wewe? Mbona kuna mtoto ametoka?
Na mtoto mmoja.
Una mtoto mmoja? Baba yake yuko wapi?
Ndio daddy. Baba yake yuko Thailand.
Thailand.
Ndio.
Huyo hamna. Huyo ulizaa naye tu kwa sababu hiyo maneno, lakini huyo sio mtu wa kutegemea. Mbona kuna mtoto mwingine, kuna mimba ilitoka? Mbona naona mwingine wa pili ilitoka?
Nilitoka daddy. Ndio daddy.
Roho ananiambia huyo kijana wa Toyo, hapo utakuwa umefika kwa jina la Yesu Kristo. Na ninaachilia Mungu kwenda kumsaidia yule kijana. Nataka wale ambao wanataka kwamba naona David ambao namnaye David baba mdogo, baba Mungu anaenda kubariki wewe.
Baba mdogo. Ndio,
Sioni ukiwa popote, naona ukiwa naona mtu ambaye anaitwa Daudi, na nikaona huyo mtu alikuwa na mganga ambaye amemleta kwake mwanzo sana, na huyo mganga kuna mtu aliyetengeneza akamtengenezea, alikuwa sijui mambo ya mwanamke, familia. Huyo mtu kuna roho fulani ambaye yuko kwenye uti wa mgongo wa kwako, uti wa mgongo, na kuna wakati kabisa unasikia uti wa mgongo mpaka kwenye kiuno
ndio nasikia kuumwa.
unauma kabisa.
Ndio.
Nikaona kwa yule mtu kuna roho fulani ambayo imeungana na wewe kwenye kutengeneza ile familia, na wewe ulikuwa unahusika na anaitwa Daudi. Nakuombea kwa ajili ya kazi, maana mambo ya kazi hamna. Nakuombea ili mambo yako yakae sawa sawa vizuri na upate hela.
Nisaidie, nisaidie.
Upate hela kabisa.
Ndio, napokea, napokea,
Nakuombea kabisa. Mambo yako hiyo ikaenda sawa sawa kuanzia leo.
napokea.
Kuanzia leo.
Nilituma barua, sasa tuna ushindani wa hiyo kazi, kwa hiyo ndio nafuatilia,
Ulituma barua. Toa hiyo application.
niko hapa.
Utaenda kupata kazi.
Sasa napokea, asante Yesu, napokea, napokea, asante Yesu.
Mambo ya kazi ambayo ulikuwa hauna, utaenda kupata kazi. Na mimi leo nakuandikia kazi. Unapotoka hapo wewe ndio wa kwanza kwenda kupata hiyo kazi.
Shemeji yangu.
Anahusika na maisha yako.
Ni shemeji.
Yangu kabisa.
Shemeji kabisa.
Ndio.
Ndio ni kiongozi wa boma, ni kiongozi wa nini?
Ni kiongozi wa familia kabla ya baba mkwe kufariki.
Wa familia kabisa. Okay, okay.
Ndio. Ndio.
Naona wakati unaomba kuna kitu ambacho ilikuwa unaomba, lakini kwa ajili ya familia.
Ndio. Ndio.
Lakini nikamwona na yeye kule kule unakoombea familia, nikamwona huyo mtu ambaye alikuwa mstaafu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna kitu alikuwa anamwaga lakini sijajua ni kitu gani.
Ndio.
Lakini baada ya dakika 5 nitajua ni kitu gani.
Ndio.
Bwana akaniambia mwambie huyu mama ile sala yake imekubaliwa.
Ndio. Asante Yesu.
Na akaniambia ondoa uchungu, imeshakubaliwa.
Asante Baba.
Akaniambia mwambie asilie tena kwa ajili ya hayo yamekubaliwa. Oh my God. Wewe ni nani wapi? Wewe ni wapi? Kuna shida, kuna nini? Unajua kuna pepo amevaa, unajua kuna pepo amevaa la hasira na kusababisha wewe unapigwa. Wewe mwenyewe kwamba unapigwa kila jioni mpaka hata unataka kuzimia. Amezimia. Yaani yeye akiingia yule jamani, lakini sio huyo bwana, ana jini amemvaa ambaye anasababisha yeye apate shida. Niangalie. Niangalie. Leo hii Bwana anapatia historia ya maisha yako. Umedharauliwa sana. Na shida yoyote kwenye mwili wako inaisha leo. Leo naona familia yenu ulikotokea, ulikoolewa, watakuwa na nguvu ya kusaidia ulikotokea.
Napokea. Napokea Baba. Ndio. Ndio. Napokea.
Naona kabisa, na naona muda si mrefu kuna vitu vitaanza kutokea tokea.
Ndio Baba. Ndio. Napokea.
Naona kwenye mpaka mwezi wa 11 kuna vitu ambavyo vitaanza kufanywa na nyie kwenye familia.
Napokea. Napokea. Napokea Baba. Napokea.
Mungu anaanza kuheshimisha kwenye familia.
Napokea.
Unaanza kuwa mtu wa juu sana. Wa juu kabisa. Wa juu kabisa. Wa juu kabisa. Naona Mungu anaenda kupandisha cheo.
Napokea dadi.
Unaenda kupanda.
Napokea.
Na Mungu ananiambia utaongezewa mshahara.
Napokea.
Kuna robo.
Napokea, napokea dadi.
Naona robo ya mshahara ambayo unawekewa pale.
Napokea dadi.
Na hiyo haipindiki.
Napokea.
Kwanza tayari imeshaongezwa.
Napokea.
Imeshaongezwa. Mshahara umeongezeka. Mshahara umeongezeka. Mshahara umeongezeka. Mshahara umeongezeka.
Napokea.
Mshahara umeongezeka.
Napokea.
Lakasaka kopana. Leko sogo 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 sogo. Hilo logo sogo sogo. Naona kuna huyo mtu namwombea. Bwana ananiambia ombea sana kwenye mambo ya kazi. Ombea sana kwenye mambo ya kazi. Kuna huyo mtu ambaye namwombea. Mungu ananiambia omba, lakini ombea sana kwenye mambo ya kazi. Na utakuja baadaye kuwa na duka kubwa la nguo.
Napokea, napokea dadi, napokea.
Duka kubwa kabisa la nguo. Na utakuwa sio tegemezi.
Napokea.
Utakuja kuwa na duka la nguo kubwa. Mungu anakuja kutoa pale.
Napokea.
Utapelekwa mahali pa heshima.
Napokea dadi.
Na hapo itakuwa ni biashara utakayokwenda kufanya mwenyewe.
Napokea dadi.
Robo shata na masaka. Wewe naona una roho ya tofauti.
Ndio.
Lakini umekuwa pia ukionewa, lakini sio kuonewa. Ile mazingira inayokutesa ni asili.
Ndio baba.
Kwenye boma unakuwa unapitia kwenye mambo mengi sana.
Ndio. Ndio baba.
Lakini sio kana kwamba umerogwa, ni mambo ya asili.
Ndio baba.
Kwa sababu wale watu walikuwa ni watu wa misimu tu, watu ambao hawaeleweki kabisa, mambo ya mila.
Ndio baba.
Kwa hiyo ndio hiyo inafanya uwe na mazingira tete mpaka kwa watoto mpaka na mume.
Ndio baba. Ndio baba.
Lakini nakuombea.
Ndio baba.
Nani anaitwa Nasiria?
Naseriani mtoto ya jirani yetu.
Nasiria.
Ndio.
Naona anatumika na jini kama agent Nasiria.
Ndio yupo.
Nasiria mweupe kama mtoto fulani kama mweupe.
Ndio. Ndio yupo ndio.
Yupo.
Ndio.
Anakujaga pale kwako.
Kuna siku moja ambayo amekuja amelewa akaja akalala kwangu.
Alikuwa ameleta pepo, maana anatumika kama agent na Seria.
Ndio yupo kabisa.
Akaleta pepo akamweka pale, akaondoka, akamwacha huyo jina.
Bwana Yesu. Nisaidie baba, kweli amekuja. Ndio baba amekuja.
Kweli alikuja.
Ndio.
Kweli alikuja.
Amekuja saa 6 ya usiku akaniamsha, nikabidi nikamfungulie, maana najua mpaka kwa mama yake.
Akalala.
Ndio.
Oh.
Nisaidie baba.
Nataka nikuombee kwa ajili ya familia. Karabashaka. Funguka. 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 Na huyo Ukaenda kuomba kazi, ninaona hiyo application iliyochukuliwa.
Ndio.
Mtu alichukua ambaye ni dada mweusi anaitwa Grace. Alichukua Grace.
Namfahamu.
Unafahamu Grace?
Ndio.
Ni rafiki yako. Alitoka katika ulimwengu wa roho, na maana amechukua application. Mdada fulani mmoja kuna anaitwa Grace. Akapeleka kwa mganga. Na huyo mganga namjua jina lake lakini simsemi. Na huyo mganga yuko Sakina. Amepeleka akaenda kafunga ili kuhangaike. Na alitaka yeye apate kazi, alafu yeye aje afungue kitu, alafu wewe uanze kufanya. Na huyo msichana unapomuona ni mwembamba mwembamba, sio kama hata wewe. Si unamjua? Kaka yake hata haamini kama wewe, lakini kwa uganga ni mtaalamu.
Kweli. Nisaidie.
Nataka nikuondolee na niondoe application ili utakapopeleka, maana unapopeleka zingine sasa hazikubali kwa sababu alishapeleka kule na alishakubaliwa na waganga. Na fungua leo ili utakapopeleka tena na mwaka huu usipite bila kupata kile unachotaka. Tena bado tunajua. Kwa jina la Yesu. Kwa huru application yako imetosha. Leta leta leta. In Jesus name.